Asante sana kwa kuwa sehemu ya Habari Kwanza, na kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari kwa wakati. Kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane, mtanange utakaopigwa huko Morocco siku ya Jumapili majira ya saa 4 kamili usiku, baadhi ya waliokuwa wachezaji wa Yanga ambao ni Fiston Abdulrazak pamoja na Tuisila Kisinda kwa sasa wanaitumikia klabu ya RS Berkane na wameweka wazi juu ya hamu yao ya kucheza na watani wao hao wa zamani wekundu wa Msimbazi Simba. Kuanza na stori ya Tuisila Kisinda ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya RS Berkane, ameipiga mkwara Simba akidai hasira za kipigo walichopewa na ASEC Mimosas zitaishia kwao wakati timu hizo zitapokutana katika mechi itakayopigwa Jumapili hii. Katika mahojiano aliyoyafanya nyota huyo Tuisila Kisinda TK Master amesema ya kuwa Simba na wajua ni wazuri na matokeo waliyoyapata ugenini yamewapa nguvu, lakini nasi tumejipanga na tunataka tu ushindi dhidi yao bila kuangalia idadi ya mabao, tutawapiga tu, alisema Tuisila Kisinda ambaye kasi yake iliwasumbua sana mabeki wa Simba katika Kariakoo Derby pindi Yanga na Simba walipokutana. Ni kweli sote tunamkumbuka na kumjua Tuisila Kisinda TK Master, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans. Wengine tunaweza kumuongelea Tuisila Kisinda kwa muda mrefu, lakini ukweli anaujua Joash Onyango pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala pindi wananchi Dar es Salaam Young Africans walipokutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika baadhi ya mechi ya Kariakoo Derby. Mtoto huyu Tuisila Kisinda alikuwa mwiba sana kwa mabeki hawa wawili. Swali gumu kwa sasa ni ya kuwa, je, wana Simba mna beki wa kumzuia TK Master Tuisila Kisinda? Hata hivyo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza kundi la CAF Confederation Cup wakiwa na ushindi mmoja na sare moja, huku wakiwa wanaenda kutamatisha mechi yao ya tatu siku ya Jumapili dhidi ya RS Berkane. Unahisi klabu ya Simba itaweza kumfunga RS Berkane? Na je, kama watafanikiwa, dondosha utabiri wako hapo chini. Ni magoli mangapi kwa mangapi? Kisha usisahau kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani.